Ni nchi ya utumwa, ilibeba watu wengi utumwani. Wanapokwenda kule Watanzania kucheza, wanaenda kwenye mji ambao waliujenga wao, kwa sababu hiyo Misri haikujengwa na Wamisri, imejengwa na Waafrika ambao ndugu zetu ndio walichukuliwa kwenda utumwani huko. Waarabu hawakuwa, Mwarabu hana nguvu ya kujenga, hana nguvu ya kujenga. Kwa hiyo ndio maana tunaenda kutangaza habari njema huko. Ni nchi ya kihistoria. Ndio maana hata Yesu, hata bustani ya Edeni iko hapa, iko Tanzania. Bustani ya Edeni iko Tanzania. Amen. Bustani ya Edeni iko wapi? Tanzania. Amen. Kwa hiyo kule Misri hamna kitu. Jambo la msingi, viongozi wa Simba ni waombe waache pia kushtumu. Wameshtumiwa. Nimemwona Ahmed Ally analalamika, ni vitu vingi. Ni kweli kuna hujuma na timu zetu, na viongozi ndio kwa mstari wa mbele kuhujumu timu zetu, lakini yuko Mungu anaishi. Timu ya Simba ambao mnaizomea wanaamini inaenda kufungwa, lakini hao ni mawazo yao, na Mungu ana nafasi yake. Wao ndio wamewaza, wametupa hizo kete zao, lakini Mungu wangu anayeishi ni Mungu anaitwa Alfa na Omega. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii ufufuo. Chochote ambacho kilikufa kinaenda kufufuka, kinaenda kurejea kwa jina la Yesu Kristo. Tarehe 1 ya mwezi wa 4 nilipata neema ya kuzungumza na rais wa Yanga, Engineer Hersi, akiwa safarini kwenda South Africa. Nami nilichomwambia ni kimoja tu, Yanga haifati kilio, inafata furaha. Yanga wanaenda kuonyesha nguvu zao ili wa South Africa wazione nguvu za Yanga, sio wao waone nguvu za South Africa. Na neno langu ni sheria. Nikamwambia mheshimiwa rais wa Yanga, wakirudi wanione na tuonane, na maneno kadhaa nimezungumza. Ikiwa atayapokea, timu ya Yanga inaenda kutangaza kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Yanga African. Ndio timu pekee inaitwa Yanga African. Afrika yote ni Yanga. Mimi kwa kuwa ni mchungaji wa ufufuo, ninafufua kila nguvu kwenye miguu ya wachezaji wote wa timu ya Yanga, na macho yao ninaweka nuru na mwangaza wa kuona mpira, naweka yote pamoja na kuona magoli. Nitaenda kumuita Mungu sasa ili Mungu akaitike kwa ajili ya watu hawa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakuita leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 2024. Ninatangaza ushindi kwenye timu ya Yanga. Natangaza neema, lile anguko ambalo Mungu nimeliona kwa ajili ya timu ya Yanga. Baba, naomba ukauishe Yanga, ukainue Yanga, uitetee Yanga ili kafanye vyema kwa neno la kinywa cha nabii wako. Bwana majeshi, Mungu wa neema, na mapenzi yako yakatimizwe. Ninaileta timu ya Simba inapokwenda kwenye marudiano, zote zinacheza kesho. Baba, naomba furaha kwa ajili ya Tanzania, naomba furaha kwa ajili ya Tanzania. Ninazivika ushindi timu zangu, ninavika ushindi, pamoja na kwamba uongozi wa Simba hawajaongea na mimi, lakini Mungu wa rehema, Mungu abariki, Mungu akumbuke wasio watumwa kule utumwani, bali Mungu wa mbingu wakashinda zaidi ya kushinda, zaidi ya mambo yote. Ninaweka alama ya ushindi kwenye timu ya Yanga, alama ya ushindi kwenye timu ya Simba. Wakatangaza habari mpya. Mungu, umeona ziaka timu ya Simba ikizaikiwa, wanaizihaki, wanaizomea, wako viongozi Wako mashabiki wakiizomea, wakiitukana, lakini Mungu imeandikwa ya kwamba wewe huwainua wanyonge kutoka mavumbini, huwaketisha pamoja na wakuu. Ninainyanyua Simba pamoja na kwamba ilifungwa na ninafuta ile goli, timu ya Simba ikaja upya, ikainuka upya, ikaleta ushindi kwenye taifa hili. Mungu, ni kwa utukufu wa jina lako, mapenzi yako Mungu yakatendeke, yakatukuzwe, yakatendeke, yakatukuzwe, yakatendeke, yakatukuzwe, yakatendeke, yakatukuzwe. Bwana majeshi, Mungu wa neema, ninakamata wachezaji wa timu za upinzani naziweka chini ya miguu ya timu zetu ya Simba na Yanga siku ya leo tarehe 4 ya mwezi wa 4 2024, ninatangaza baraka na amani juu ya kila mchezaji, juu ya kila mchezaji, na miguu yao ninaivisha miguu ya shaba na chuma kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Amen.
Amen.
Umefurahi?
Sana.
Wewe timu gani?
Simba
Yesu, usio na wasiwasi. Mimi nikitamka nimefanyaje?
imekuwa.
Wala hakuna kufuta. Unasemaje mama? Wewe timu gani?
Yanga.
Okay, umejisikiaje?
Sasa.
Mimi nikitamka nimetamka, lazima iwe. Unajisikiaje blaza? Wewe timu gani?
Mimi Simba bwana.
Simba inaenda kushinda, unajua hilo?
Kama kawaida.
Unajua?
Inashinda.
Sema maneno hayo kwa ujasiri. Wewe? Basi kama una timu ya sadaka pale. Jamani wapendwa, Mungu awabariki sana. Mimi nawapenda na waheshimu sana. Mungu awabariki. Kwa hiyo watu wote naomba tutokeze kwa bidii sana ili kuizombea timu zetu. Ombea timu ya Simba na Yanga ili ifanye vizuri. Ombea timu ya Yanga ili ifanye vizuri. Ombea timu ya Simba ili ifanye vizuri. Nimeamua kuwa mzalendo ijapokuwa juu thamani yangu, lakini nimewapa ofa tu. Nimewapa ofa tu. Ofa hiyo akiicheza shauri yao. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa mara ya kwanza kuongea na rais wa Simba, rais wa Yanga Engineer Hersi. Niliongea naye tarehe 1 akiwa anakwenda South Africa. Tukaongea mambo kadha wa kadha, na ndio maana nasimama wazi na nilimwambia Yanga inaenda kurudi na taarifa njema na ushindi. Sasa ole wao wajichanganye. Mikaya, mchungaji wa ufufuo. Leo ni siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 2024. Simba na Yanga kabla hawajacheza kwa Mkapa, timu zote nilitoa unabii hapa, nikatabiri hapa, nikapiga magoti hapa, nikawaambia wasi, Simba anafungwa na Yanga anasuluhu. Na nikasema tena labda tumuombe Mungu, kama ni mapenzi yake washinda watashinda, lakini mimi nimeona Mungu amenifunulia kwamba Simba na Yanga wanafungwa na wana draw. Ilikuwa siku ya Ijumaa ya sikukuu. Sasa leo tarehe 4, wale mnaopenda mchungaji unahubiri, unaposti, unatabiri baada ya Simba kufanyaje meweza kucheza, wakishinda ndo wanatabiri. Pumbavu. Leo nataka nikwambie wazi. Namba 1, tarehe 1 ya mwezi wa 4 nimeongea. Yes, naomba hizo betri.
Ali anasema mna mzigo mrefu sana, kwa sababu ukiangalia matokeo ya Mamelodi Sundowns wanapokuwa pale nyumbani, wanaona kama vile tu mnajifariji, lakini nyewe moyoni mwenu mnajua kinachokwenda kutokea.
Hamna hatua hii kwanza Mamelodi mwenyewe ana nuksi nayo. Yaani ni hatua ambayo ana nuksi nayo, yaani wanamtoa mpaka hata watoto. Kwa hiyo amekutana sasa na mziki wa Yanga. Mimi namtoa pale pale nyumbani kwao. Pale pale. Kwani Saudi ana nani yani? Sio huyu Saudi au ni sijui mnamuita Saudi au ni sijui ana nini kwani? Ni timu ya kawaida, ni timu ambayo inajitafuta.
Timu ya AFL.
Sasa wewe kombe la nini lile kombe la majaribio. Lile kombe la majaribio. Hamna kombe mle. Mwaka huu utaona kama litakuwepo. Hamna kombe ndugu yangu. Kwa hiyo Mamelodi anajitafuta kama sisi. Tukibishana kwa namba, tukienda kwa topic za namba, Mamelodi mimi nimewazidi kila kitu. Kwa hiyo sio timu mimi ya kunitisha na sio timu kusema kwamba mimi niogope.
Ali kocha wao anasema wao wanakwenda kushinda nyumbani kwa sababu nyinyi huku mlikuwa mmejaza wachezaji wengi katikati, ampandi mbele, yani mnazuia tu.
Yule kwanza sio kocha, yule mchambuzi. Yule Mchambuzi sio kocha yule. Hawezi kuwa kocha yule. Kocha anamchambua Aucho kama vile ndo anamfundisha. Yule sio kocha, yule ni mchambuzi ndugu yangu.
Si amewafuatilia?
Kwa hiyo ndio mchambuzi, sio kocha. Yule sio kocha, ni mchambuzi.
Kwa hiyo ni kosa kuwafuatilia. Jirani zenu wenyewe na safari pia, umesikia hii?
Nani jirani zetu kina nani?
Wale mtaa wa pili.
Wana jengo kama hili? Sio majirani hao. Wanauza kahawa, sijui wanauza makava ya simu, ufananishe na sisi, wale sio majirani zetu sisi.
Sema wanawasikitikia.
Hawatuwezi hata kidogo na yani hawatufikii ukweli. Yani si level tuliokuwepo sasa hivi ni tofauti na wao. Japo kwamba wote tunacheza football, tunacheza mpira, lakini tuko tofauti na wao. Yani ni sayari nyingine. Yani Yanga hii unazungumza sasa hivi ni Yanga ya sayari nyingine. Mbona tunavyoenjoy humu? Serikali yote imekuja hapa leo kuja kutupa pongezi kwa kitu ambacho tunachokifanya, umeona? Na kingine cha kuongezea, wao safari yao imeshaishia hapa sasa.
Yaani ushawatoa tayari.
Wewe kweli kwa mtoto nyumbani kwake halali kweli. Unajua mdogine kweli tunaongea utani, kutaniana, lakini acha tu tuendelee kuwafariji kina ndugu zangu akina Kisugu. Kwa hiyo mlima waliopata hapa, hapo ukiangalia kwenye mechi hizi za raundi ya kwanza zote, Kibonde peke yake ndo ameruhusu goli. Si Kibonde? Yaani yule ameingia kwa ile kimazabe mazabe.
Kwa mtu kufungwa nyumbani.
Yaani ndio shida hiyo, ukiingia kwa mazabe mazabe tu hatua kwanza kama hii unapigwa nyumbani, afu watu wanakusubiria tena kule kule wamevaa misuli.
Wanasema wenyewe walifunguka, walicheza soka safi, uwezekano uzuie ukiwa nyumbani.
Hatoki. Wao wanasema, lakini wakiufuki ukweli kwamba hawawezi Al Ahly. Al Ahly ni timu nzuri, ndio maana waambiwa kwamba Al Ahly ukianza kuihesabu na maana namba 1, namba 2, namba 3 wote wanashika wao. Ushanielewa? Sisi wengine tunaanza kujitafuta huku, kama namba 5 ndo Yanga unakuta, namba 6 ndo unataka kutafuta kina Mamelodi, namba 7 Twadu sijui nini nao, Wydad sijui ni Kwa hiyo Mamelodi wanajitafuta tu kama sisi, na Al Ahly ndo tunajua uwezo wa Al Ahly kwenye hatua hii. Mara ya mwisho kutolewa ilikuwa 2018 siku 16 na Mamelodi. Kwa hiyo kwenye hatua hii yeye kwake kutoa ni yani kumtoa Al Ahly kwenye hatua hii. Hiyo ni ndoto za mchana hizo.
Nyinyi mnajiona asilimia ngapi kwenye kufuzu kwenda hatua nusu finali?
Nina asilimia 80 za kufuzu.
20 na mwachama Mamelodi.
20 namwachia Mamelodi kwa sababu naye anajitafuta. Yeah.
Bwana, shukrani sana.